Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala salam Mtume sallallahu wa baad, ndugu yangu Muislam, watu wengi wanapoteza muda katika mambo yasiyowasaidia lolote, katika simu, katika vijiwe na mambo mengi ambayo ni ubishi wa mipira na kadhalika. Lakini ningekuomba ndugu yangu Muislam, katika maneno yako ambayo yatapita mdomoni mwako mengi zaidi yawe ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Chukua hadithi hii ikusaidie katika maisha yako. Anasema Mtume wa umma sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ahabul kalami ila Allahi arbaun, maneno ambayo Allah anayapenda sana ni maneno mane Waislamu. Haya ndo maneno yawe wimbo wako katika mdomo wako, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar. Haya ndo maneno mane ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda kuliko kila kitu. Hapendi miziki Allah, hapendi utesi, hapendi ubishi, anapenda kutukuzwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijasema kwamba binadamu atakaa na dhikri usiku mzima wala mchana mzima, hapana. Utaongea biashara, utaongea haya na yale, lakini katika maneno yako ya mara kwa mara jitahidi umtukuze Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Maneno mane ndo maneno ambayo Allah anapenda: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar. Yachukue hayo, yatakusaidia ndugu yangu Muislam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.